Wacha kunishika. Wacha kunishika. Nani amekwambia kuja hapa airport? I'm talking to you. Nani amekwambia kuja hapa? Kwanza umekuja kuweka watoto wangu kwa baridi hapa kwa nini?
Wewe mwanaume,
Wacha mimi sitasikia.
Ulitoka hapa miaka ngapi iliyopita?
Hiyo sio neno. Mimi nyakati nimekuweka mahali nimekuweka unakaa hapo mpaka nikuokote.
Uliniweka wakati penye uliniweka ulikuwa.
Sikia, sikia, sikia. Mimi sina.
Hebu sikia vile huyu kitu inaongea. Hebu ongea na mimi hapa.
Wewe?
Ongea na mimi hapa.
Mzee, ni nini inaendelea? Mimi sielewi.
Umeenda huko sijui ni miaka ngapi.
Si huyu ni huyu mjui huyu?
Wewe ndio umeleta hizi story zote ni wewe.
Ulikuwa kama hapa tulikuwa na mtoto mwingine.
Au mjui huyu?
Hebu muulize kama anijui.
Hata kama hata kama namjua, hata kama namjua, wewe unaingilia hii ndoa yetu kama nani?
Mimi ndio nimemuita.
Okay, tusonge basi, tusonge mbali.
Kama nani?
Nimemuita.
Mimi sitakusikiza mpaka uniambie sababu gani wewe una collide watoto wako. Kwanza watoto sasa wako na stranger hapa. Unamuita kama nani?
Stranger mgani? Imagine huyo stranger ndiye amekuwa akinitumia ka 100, ka 50 bob, ka 200. Vile ulienda ukazima simu nika hata ungekufa huko.
Fanya hivi. Fanya hivi. Fanya hivi because wewe anakutumianga 100 na 50 na nini, enda na yeye.
Sitaenda na yeye na umekuja hapa we
Tafadhali msipigane,
Mimi sitaki
mzee.
msipigane tafadhali.
story yako.
Msipigane tafadhali.
Sitaki wewe ndio unaleta mambo yote hizi kwa nini?
Utataka tu. Wacha nikuambie James.
Mimi sijaleta mambo yote mbaya.
Wacha nikuambie story yangu utataka. Mi nilidhani tukikutana hapa, huyu ni mtoto wako.
Na huyu ni nani? Huyu amekaa chini. Mtoto wangu?
Eh.
Mimi najua Amelia.
Hii nilipata mimba.
Huyu
Nilijua nimepata mimba kama ushatoka. Nikajaribu kukutafuta.
hivi hii 50 bob na 100 unatumiwa na huyu ndio huyu.
Eh.
Unaona sura yangu inakaa kama mtu yote hapa.
Hata unajisikia ukiongea we mzee.
Kuniua aje? Insurance nini? Hiyo ni nini?
Hapana, alikudanganya ati anakupenda. Si ati alikupenda. Ni pesa alikuwa anataka. Alikulipia insurance na kila kitu. Alikuwa akuue ndo apate kila kitu.
We? Kwa hivyo mama yako ndiye alipanga kuniua ama nani?
Na ukas.
Hapana.
Hello guys, what's up my good people? It's your boy Binai. Welcome to the Binai. Guys, hapa niko na Chanel, niko hapa na Jane, lakini madhe bado sijamjua anaitwa nani, lakini nitaweza kumuuliza anaitwa nani tujue. Ya, alafu kitu imetuleta hapa, nimeona ni vizuri sana nitafutane na hawa watu kulingana na kitu yenye ilikuwa imeongelelewa hapa mwisho, yenye ilinishtua kidogo na haikuwa kitu mzuri, nikaona mimi sitainyamazia, na ni kesi ishaanza tayari, so haitakuwa vizuri sana tukisema tuna hide vitu. Huyu msichana alikuja akanielezea shida zake, na ni vitu zenye ziliniguza sana, nikaona lazima hizi vitu hata nijulishe watu wawili watatu angalau, na pia niweze kujulisha Jane ambaye alikuwa kwa hii kitu, bado hajajua ni nini inaendelea, lakini saa hizi nilikuwa naomba sana ajue ndio akuwe more careful. Yeah, Jane uko aje?
Niko salama.
Mm.
Mm.
Chanel uko aje?
Niko zuri, niko poa.
Poa. Madhe uko aje?
Niko poa.
Mm.
Mm.
Unaitwa nani tafadhali?
Naitwa Catherine.
Mm.
Mimi mama ya huyu ni dada yangu.
Mm. Huyu ni dada yako.
Eh,
Kwa hivyo ni anti yake.
mi ni auntie ya huyu.
Mm.
Eh,
Leo amekuaje akaandamana na wewe, last hajakuwa na wewe?
nimemleta kwa sababu kuna mambo fulani ambayo tulikuwa tunafaa tujadiliane na yeye.
Mm. Oh.
Kuna mambo nilikuwa namuelezea kuhusu mama yake.
Mm.
Eh,
Umemwelezea lini?
nimemwelezea tu leo.
Leo.
Eh,
Oh, ndo mkaona mkuje na yeye.
nikaona tukuje na yeye, kuna mambo nataka ajue kuhusu mama yake.
Mm. Mm. Na hiyo mambo nikuulize, wewe ulijua kwa muda gani saa hizi?
Nimekaa kama nimeishi kujua.
Mm.
Nimeishi kujua.
Mbona hukumwambia mapema?
Sikumwambia mapema kwa sababu ndio amefika.
Sasa unajua wakati ulikuwa unamwambia mapema yeye tayari alikuwa ashajua. Si ndio Chanel?
Nilikuwa nishajua.
Yeah, alikuwa ashajua.
Oh,
Kama umemwambia leo yeye alikuwa ashajua tayari.
sawa.
Na tumekuwa naye hapa last akaweza kutuelezea, nikaona ni kitu yenye sio poa. Itabidi tutafutane kwa watu tofauti tofauti ili tuweze kujulisha watu na tuone venye tunaweza saidiana na huyu msichana.
Huyu msichana nampenda sana, ni kama mtoto wangu kwa sababu huyu ni mimi nimelea.
Mm. Mm.
Tumemlea tukiwa na mama yangu, sasa shosho yake.
Mm. Mm. Oh.
Eh,
Kwa hivyo wewe ni sister ya Mercy.
mimi ni sister ya Mercy. Na Mercy ametesa huyu msichana sana.
Oh. Mm. Mm.
Hata alimwachilia. Alimwachilia kwa sababu yeye alizaliwa akiwa hivyo unamuona.
Mm. Mm.
Sasa akamkataa.
Mm.
Ni kama alimwachilia tu kabisa akaenda.
Mm.
Ni mama ambaye tabia zake hazikuwa zinaenda vizuri.
Mm.
Kazi yake ni kuacha mtoto, anaenda analewa, anakuja usiku hata hataki kujua mtoto ako wapi.
Mm. Mm.
Tumeishi hivyo sasa kusumbukana na huyu tukiwa na shosho yake.
Mm. Mm.
Mm.
Ama pombe lilifanya akaachana na mtoto wake akamkataa?
Alimkataa vile alizaliwa akiwa kilema, alimkataa tena akachanganya na maneno ya pombe. Ni mtu wa kulewa vibaya sana, anakosa kujielewa.
Shosho yako venye umetoka nyumbani yako?
Yako.
Yako.
Eh.
Okay, sawa, asante. Sasa nataka niongee na Jane kidogo ndio tuweze kuongea tena hizo vitu, ndio pia tumjulishe nini inaendelea. Najua hajui. Huyu najua umjui hata wewe. Huyu ni nadhani unajua nani ako na bwana? Unajua Mercy ako na bwana Qatar? Kabla hajarudi ulikuwa unajua ako na bwana Qatar?
Nilikuwa najua vile alienda huko, sijui alienda akapatana na nani, lakini alikuwa anasema alipata bwana.
Yeah, kuna mtu alikuwa anakaa na yeye na huyu mtu alikuwa anakaa Kenya, lakini alikuja akamchukua akaenda na yeye Qatar.
Eh.
So amekuwa akikaa huko na juzi tulienda tulikuwa airport. Huyu mama unaona hapa, huyu msichana unaona hapa, huyo bwana mwenye ana deal na Mercy alikuwa pia bwana yake na akazaa na yeye watoto wangapi? Wawili. Kuna mwingine nadhani amemwacha nyumbani mkubwa, na huyu ni wa mwisho. Huyu anasema huyo bwana yake alimpea mimba, na hiyo time alimpea mimba ndio time alitoka hapa akarudi wapi? Qatar. Sasa akirudi airport, huyu alikuwa anajua siku anarudi. Ndio alikuwa amepitia pitia vitu zake, alikuwa anajua siku anarudi Kenya. So siku ndo tulitoka hapa tukaenda airport. Tukaenda airport tuliwapata akiwa na Mercy, mambo haikuenda vizuri. Huyu kuna vitu zenye alikuwa anadai huyo mwanaume, anasema kuna shamba zenye alikuwa ameachiwa na wazazi wake, ploti mbili hivi, lakini ule alimchanganya akabadilisha majina akaweka kwa majina yake.
Hivi unataka kujua huyu ni bibi, unataka kuniambia huyu ni bibi wa pili wa Mercy?
Yeah, yeah, bibi ya pili wa Mercy.
Wa bwana wa Mercy?
Lakini huyu hakuwa anajua kama huyo bwana ameoa, huyo Mercy sasa. Hakuwa anajua. Mercy pia hakuwa anajua kama huyu ni bibi yake. So ndo maana tukiwa airport mambo haikuenda sawa. Na si hatukujua kwamba anarudi na mtu mwingine bibi yake. Lakini anasema Mercy amekaa na yeye muda mrefu, saa hizi ni kitu 20 years. Umeona? Amekaa na yeye muda mrefu 20 years.
Miaka mingi.
Sasa sijui huyu ndo alikaa na yeye muda gani, lakini inaonyeshana huyu alikuja kama Mercy alishakuja. Si ndio? So ni mtu ako na shida zake pia, alibadilisha majina za title deeds. Bado kuna loans zenye alikuwa amechukua kwa majina ya huyu, alimwachia. Yeye ndiye amekuwa akipambana na hizo vitu akiwa anabebwa bebwa kila wakati. Ya, sasa tumeona pia tusimame na yeye kwa hii kitu tuone venye tunaweza isaidiana na yeye. Jane, unaitwa Jane ama unaitwa mama?
Ah, Jane ni jina yangu ya kitambulisho. Sasa hii ya nyumbani ni mama.
Ya nyumbani ni mama. Sasa wanajua jina gani sana? Kwa sababu nimeona kuna watu wanakujua kama mama.
Sasa si hata we Binai kuna jina yako ya nyumbani yenye watu wanakujua nayo ushago.
Ya ukweli.
Na kuna jina yako official name. Sasa Jane ni official name yenye iko kwa kitambulisho.
Nikuulize, uko na brother?
Niko na step brother.
Ni step brother, sio real brother, sio?
Yeah, but tumelelewa kama ndugu, so mimi hiyo maneno ya steps sipendagi kusema sana.
Oh, anaitwa nani?
Kolo.
Kolo.
Mm.
Unajua hiyo jina nimeisikia sana mahali. Uko na brother anaitwa Kolo.
Wapi?
Kuna watu kadhaa nimesikia wanasema uko na brother anaitwa Kolo na ulikuwa unaniambia kwamba wewe ni mtoto wa kipekee. So nilikuwa nashangaa unanidanganya.
Sikukudanganya. Unajua, mimi ndio mkubwa huko kwetu. Na Kolo ndio sasa huyo step brother wangu ni mdogo wangu.
Kuna mwingine mdogo?
Na vile huyu James aliingia kwa maisha yangu, kuna vile mi ndio niliachiwa vitu kama properties ya wazazi. Na vile huyo mwanaume aliingia kwa maisha yangu, hiyo ndio hata ilifanya tukakosana na brother yangu, hatuonani face to face, na hata alinidisown akaniambia sasa nisiai muita kama ndugu tena. Ndio maana huwa anasema niko peke yangu. Sina mtu tena juu vile nilichukua hadi title deeds nikabadilisha kila kitu kwa jina ya huyo mwanaume, brother yangu alikasirika sana. Akaona anidisown tu. So mi pia nilimkasirikia juu nilikuwa nampenda yule mwanaume sana. Na hiyo ndio kosa kubwa kabisa nimefanya kwa maisha yangu.
Niulize, ulisema mamako alikufa? Mamako alikufa, nini ilifanya akakufa labda?
Mamangu kuna vile tulikuwa tunashuku tu ati brother yetu alikuwa anamweka Illuminati. So alikuwa tu na spiritual attacks kila mahali, kila mara.
So vile kwa hizo harakati, mi ndio mkubwa, mi ndio nikaachiwa kila kitu. Juu my step brother naye bado ni mdogo sana. Basi sipendi kutumia hiyo maneno step juu sahii penye nimekaa hapa na regret sana. Juu stranger alikuja kwa maisha yangu, akanitenganisha na the only family yenye sasa nilikuwa nimebaki naye. Yeah, so kwa muda sasa sijaongea na yeye, hata sijui ako aje.
Sasa umesema unashuku kwamba brother yako alikuwa Freemason. Unashuku ama ni ukweli alikuwa?
Tulikuwa tunashuku tu.
So mamako alikufa nini? Ni hiyo ni vitu za Freemason?
Oh, unajua alikuwaga tu na spiritual attacks here and there. Na akakufa.
Kwa hiyo umeongea naye mwisho lini?
Kitambo sana, hata siwezi kumbuka.
Yeye hakutafuti pia? Haujui mali yako?
Hii maneno ya shamba ilifanya tukakosana kabisa, sijui mali yako.
Alikuwa anataka pia share.
Sasa sisi ni watoto wawili tu, inafaa nimpatie yake. Na vile huyu alinidanganya, aliniambia hii maneno ya shamba tunaweka tu kwa jina yake for now, ndio au watu wa loan wasije wakachote shamba. Sasa nilijua akinirudishia shamba nitapatia Kolo share yake, na imekuwa story hadi leo.
Oh. Kwa hivyo uko na namba ya Kolo? Tukiweza kumtafuta tutampata?
Nimekaa sana bila kuongea na yeye na hata simu yangu iliharibika, simu yangu nilikuwa nayo hiyo time. Labda tu nikijaribu kutafuta naweza pata.
Okay. Sawa, asante. So Chanel, najua Jane haelewi kitu yoyote. Acha nimuite Jane, anaitwa Mam. Watu wenye wananiambia huyu anaitwa Mam hamkukosea by the way. Ameniambia kwamba anaitwa Mam. So nilikuwa napenda sana uweze kumuelezea kwa mambo ulinielezea mwisho ili aweze kuelewa kwa sababu najua hajui. Yeah.
Umesema ulipenda huyu mtu na sidhani unaweza penda mtu ambaye unajua kazi ambaye anafanya. So kuna kitu imekuwa ikiendelea sahii ati mtu anaoa msichana, anamlipia insurance na kila kitu, alafu after a few months or a year or something anamuua. Kisha anapata kila kitu na inarudi with extra money and everything. Hiyo ndio kitu yenye walikuwa wamekupangia.
Nani?
Huyo mtu ambaye unasema ulimpenda.
Ah ah. Sasa yeye ni mfanyi biashara.
Yes, mfanya biashara. Like wako in of course najua unajua mamangu Mercy. Hiyo ndo kazi wana.
Kwa hivyo wewe ni mtoto wa Mercy. Na huyo James ni baba yako?
Si babangu. Walikutana na kwenye walipatana sijui, but si babangu. Hiyo ndo kazi yenye wanafanya. Saa mi sijui mbona hawakukuua, but ulikuwa tu part of their plan.
Sielewi, sikuelewi hivi, like kuniua aje, insurance nini? Hiyo ni nini?
Hapana, alikudanganya ati anakupenda. Si ati alikupenda. Ni pesa walikuwa wanataka. Alikulipia insurance na kila kitu, alikuwa akuue ndo apate kila kitu.
We?
Na
Kwa hivyo mama yako ndiye alipanga kuniua ama nani?
Hapana. Huo mwenye ako na yeye sahii.
Lakini pia akaweka kwa hiyo shughuli mama yake ama
Eh, mamangu alikuwa anajua.
Unajua kuna kitu yenye huyo Mercy aliongelea pale hapo akisema eti anajua sijui aliongelea story na business, nadhani aliguzia mahali kama business. Unakumbuka?
Mercy alisema anauza gold na chains na nini huko Qatar. Na ndio baba yako, hata sijui kama ni baba yako ama si baba, lakini we mwanaume wanafanya na yeye hiyo biashara huko Qatar.
Hakuna gold. Gold yes wanauza, but huwezi niambia mtu ako na pesa ya kununua gold anaitoa wapi? That's the business they do.
Auntie, unaweza confirmia huyu msichana kwamba ni ukweli?
Yes.
Hiyo story haikai ukweli.
Ni ukweli, hivyo ndivyo huwa wanafanya.
We?
Mercy na huyo bwana yake. Ukiwekewa insurance, life insurance, utarudi watarudi wakumalize. Ukishaisha analipwa maradufu.
Sasa niseme huyu mwanaume yeye huwa anatafuta mtu anamchukua ni kama mpenzi wake.
Anachukua mwanamke, anamfanya kama bibi yake, anamdanganya vile anampenda, anamuonyesha maisha ya juu juu. Baadaye ataanza kumlipia, atamwambia anamlipia insurance ya life. Ati ni kumuinsure, lakini hajui atakuja amuue, ndio sasa insurance itamlipa. Hivyo ndivyo huwa anafanya.
Kwa hivyo James alipanga kuniua mimi.
Ulikuwa kwa mpango. Naona ulikuwa kwa mpango kwa sababu wenye wamepitia hayo si mmoja si wawili.
Hey.
Sasa unajua hii ndio inakuanga uzuri ya watu kujua vitu zingine. Unaona kama tungeweka kwa media hizi vitu, I'm very sure munge update huyo msichana na angejua kitu yoyote. Labda kama ni kitu ilikuwa ina happen inge happen tu.
Kwa hivyo bado wanapanga kuniua mimi?
Sasa saa hizi tushajua, siko sure ita happen.
Hey. Yaani nimejiweka kwa shida gani hizi?
Lakini shukuru Mungu.
Lakini story yenu ya insurance ni James hakai kama mtu anaweza ua. Ni kamkora ndio, lakini hakai mtu anaweza ua mtu.
Muuaji.
Hata shetani akikuja, hautajua ni shetani. Shetani hakuji na pembe.
Hey.
Unajua hata nimepigia madhe simu, ni kufika hajafika, lakini nataka nilikuwa nimependa pia akiwa hapa tuongee maneno akiwa.
Huyo Mercy aje hapa kufanya nini?
Mercy. Mimi nilikuwa nimependa nimempigia simu akasema nakuja.
He, mi sidhani tunaweza kaa kikao kimoja. Yale yameni hatu huwa kwa wakati huu huwa hatuongei.
Kwa nini hamko sawa naye? Mnaongeanga naye?
Yale yametupitisha tukiwa na mama yangu, kutuachilia mtoto, kututusi. Sijui kama tunaweza kaa kikao kimoja na yeye. Sijui kama ninaweza msamehe.
Nilikuwa nimempigia simu by the way, kabla tujaanza nilikuwa nimempigia simu.
Su wache niondoke basi.
Hapana. Wacha tuakuje tuongee na yeye. Mkiwa hapa nyinyi wote na mwambie ukweli. Mnaogopa kumwambia ukweli?
Hii sijui itakuwaje.
Msiogope.
Wewe tunamjua si mzuri vile. Ni mtu wa vita. Sasa akija hapa sijui vile itakuwa.
Hapana, akipigana sisi tutajua venye tunafanya. Wacha tu afike tuongee na yeye. Lakini Jane, wewe shukuru Mungu umeponyeshwa na hao watu.
Kwa hivyo huyu alikuwa amepanga kuniibia kila kitu na nitapata mashamba kweli? Mashamba atanirudishia huyu mwanaume?
Tutaona, tutajaribu.
Lakini hii inafaa kuwa police case. Hii ni police case na nyinyi mmekuwa na hii information all this while na mlinyamaza.
Ni wakati ndio umefika.
Hawakunyamaza, wakati ndio umefika venye madha amekwambia. Alafu isitoshe pia angeambia nani?
Sasa si wanajua alikuwa anaua watu na wamenyamaza tu nayo.
By the way, mshai ripoti kitu?
Ni ngumu, ni ngumu kuripoti.
Ama mnamuogopa?
Tunamuogopa. Kuna vile tunamuogopa. Juu hata sisi tukiishi huwa tunaishi tu kama tunahofia maisha yetu. Kwa vile tunajua hata sisi anaweza akatumaliza.
Mungeripoti hii kitu.
Sasa nani angeamini? Huyu mama ako na kila mtu kila mahali.
Lakini wewe unasema we ni mtoto wa Mercy na umekuja hapa kutoboa siri yake. Nitajuaje kama ni mko na chuki tu ya kifamilia? Ndio maana mmekuja kutoboa hii siri sahi.
Sasa tumetaka tu kukuambia ili ujue. Juu unateseka bure.
Unajua ni watu wamekutoa by the way mahali. Sijui kama unaamini vitu wamekwambia Jane.
Ni vigumu kuamini. Ni vigumu, kuna vitu zingine inakaa tu movie.
Kwa hivyo huamini kwamba huyo mwanaume anafanya kazi kama hiyo?
Ni mfanyibiashara huyo. Lakini ama wako tu na family issues, sasa wakaona waniingize kwa issues ya familia.
Hizo issues za familia nadhani ziko pia, si ndio?
Hizo ziko. Lakini mbona tu tukuingize? Nani anaweza taka kuingiza mtu kwa shida ya familia yao? Hakuna.
Kwa hiyo mi naona kama Jane haamini, hauamini kabisa, si ndio? Unajua hata mimi bado okay, siwezi sema hata mimi pia nimeamini. Labda tutaenda zaidi ndo tujue kama ni ukweli ama ni uongo.
Ni vizuri hata mchunguze zaidi na hasa ujiulize huyu amewekewa insurance ya nini? Hamtunzi, anamwekea insurance ya nini? Shamba yake mbona amechukua? Ajiulize tu hivyo. Karatasi zake za shamba bado hajapata. Ni vizuri ajiulize hivyo. Ikiwa anaona kama tunaingiza mambo ya Family issues aone sasa hapo.
Madhe, mi si kwa ubaya. Lakini nashindwa kama hao watu wamekuwa wakiuaua watu hivyo. Mbona hata hamkuripoti? Like
Hiyo ndio kitu inasumbua Jane, ati mbona hamkuripoti?
Nimekuambia ni ngumu kuripoti. Mtu ni wa familia, wewe ndio unamjua vizuri.
Kumaanisha hao ndio wanamjua, wanajua mbona hawakuripoti. Labda kuna kitu mnatuficha? Mtuambie tu kweli kama mnatuficha kitu.
Hakuna kitu tunawaficha. Lakini unajua ni ile kitu hai happen mara moja. Inaendelea pole pole, ikihappen ikihappen. Mnaendelea tu mkiamini. Mnaendelea tu mkiweka tick, kumbe hivi ndivyo huwa kunaenda. So si kitu tungeharakisha ati juu ni kitu ina happen tu tunajijazia, kumbe hivyo ndivyo huwa kunaenda.
So madhe, wewe ushawahi sikia mtu ameuliwa kupitia kwa hiyo vitu?
Hakuna.
Na au nani, Mercy na Mercy tu niseme hivi.
Kuna wamama wawili hivi, mmoja alikuwa na mtoto mmoja na mwingine alikuwa na watoto wawili. Hao mimi ninajua wameenda.
Unajua ameenda kupitia kwa hiyo hali.
Najua wameenda. Na Mercy si mtu tu hivi hivi. Ni mtu ambaye maisha yenye anaishi si ya hapa. Ni mtu ako na pesa na pesa si pesa.
Hao mama ni watu wanakaa karibu na nyinyi wenye waliuliwa watoto wao?
Kuna mmoja ninamjua, alikuwa mahali tulikuwa tumelelewa, alikuwa anaishi ng'ambo ile. Na pia yeye karibu hata waende pamoja na Mercy wakati Mercy alikuwa anaenda Qatar.
Kwa hivyo ni watu walikuwa wanatembelea pamoja.
Walikuwa wanatafutiwa visa pamoja ndio Mercy aende. Huyu akatangulia, ya Mercy ikakwama kidogo, yake ikatangulia, yeye akaenda.
Kwa hivyo yeye pia ako nje.
Walishammaliza, alirudishwa sasa akiwa ameenda. Walimmaliza.
Nani Jane, we unafaa ushukuru tu hao watu, hata kama uamini unafaa washukuru. Unafaa ushukuru sana.
Binai sijui, hata sijui nifikirie nini mali nimekaa hapa. I'm now confused. Mi huyu James nilimwona tu kama ni mtu mkora mkora, labda alikuwa anataka kuniibia. Lakini maneno ya kuua watu bado inanikalia ngumu kidogo kuamini.
Sasa mi naona nani Mercy ni afiki. Tutafanya director, itabidi tukate tumngoje ndio turekodi kama amefika. Si ndio? Yeah. Kata.